Okay, sasa kuna swali nimekutana nalo, watu wananiambia sasa dokta, umesema tuchague bidhaa moja na tujikite nayo. Sasa mimi nafanya biashara ya network marketing. Nawezaje kuchagua bidhaa moja na nikajikita nayo nikajifanya kama biashara yangu? Sasa leo naenda kujibu swali lako. Siku ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuchagua bidhaa sahihi za kuuza katika kampuni ya network marketing. Ngoja nikae kwa hivi. Jinsi ya kuchagua bidhaa sahihi za kuuza katika kampuni ya network marketing. Naenda kujibu swali lako kama ifuatavyo. Kuna namna unaweza ukachagua bidhaa ambazo zitakusaidia kuweza kufanya mauzo makubwa. Na ukishakosea kwenye sehemu ya kuchagua bidhaa, maana yake biashara yako nayo itakuwa sio nzuri. Jambo la kwanza la kuzingatia wakati unachagua bidhaa ni hii hapa. Chagua bidhaa ya kutatua tatizo la maumivu makali. Yaani chagua bidhaa ambayo inaenda kutatua tatizo la maumivu makali. Tunasema kwamba kuna mtaalamu mmoja alisema kwamba the money is in the pain. The money is in the pain. Kama bidhaa unayouza haitatui tatizo la mteja wako, itakuwa ni ngumu wewe kufanya mauzo. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Hakikisha unachagua bidhaa. Na sasa utajuaje hii bidhaa inatatua maumivu makali? Kwanza, hakikisha unazingatia pointi hizi tatu. Kwanza, hakikisha iwe imethibitishwa kisayansi, imethibitishwa na tiba hizi mamlaka ya tiba asilia, mamlaka ya TMDA, TBS. Lakini cha pili, iwe na shuhuda za kutosha. Kwa mfano sisi kwenye taasisi yetu ya Malinga Afya Mifupa, bidhaa zetu za mifupa ambazo tunazitoa zina shuhuda nyingi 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 sana. Kwa kupitia zile shuhuda watu wanakuwa wanaamini zile bidhaa, na tumekuwa tumewasaidia wateja wengi sana. Zaidi ya wateja 5,000 sasa hivi tumeshahudumia kwa sababu ya nini? Ya shuhuda. Bidhaa zinafanya vizuri. Lakini jambo jingine la kuzingatia, iwe na matokeo ya haraka. Mtu kwa mfano kwenye taasisi yetu ya Malinga Afya Mifupa tuna bidhaa za mifupa, mtu akitumia tu anapata relief ya haraka, kwa sababu watu wengi wanakuwa na maumivu makali. Ile maumivu makali ambayo tumia ile dawa kwa siku ya kwanza, siku ya pili unakuta ile maumivu yameondoka. Kwa hiyo kwa kufanya vile mtu anapata matokeo ya haraka, lakini pia matokeo yanakuwa yanafanyaje, yanajirudia. Mtu akipona inakuwa ni rahisi kumshawishi na mwingine na kwenda kumwambia mwingine. Kwa kupitia hivyo utakuwa unatengeneza faida kubwa na huna haja ya kufanya matangazo kila siku, kwa sababu wale wateja ambao unahudumia wao wenyewe wanakuletea wateja wengine. Hapo kwenye bidhaa, una kuchagua bidhaa, kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ni kwamba yenyewe ina hisia ya haraka. Hii bidhaa kama inatatua tatizo la wateja wako na watu wana maumivu makali, watu wanapata hisia. Kwa mfano watu ambao wanaumwa maumivu ya mifupa wanakuwa na hisia kali. Mwingine maumivu yamemlaza kitandani, hawezi kunyanyuka, anatamani siku moja anyanyuke pale aende kufanyaje, aende kwenye kufanya shughuli zake. Sasa zile hisia anazopitia kitandani, ukampa suluhisho la ambao unamwambia bidhaa hii akitumia atanyanyuka pale, ni rahisi kununua, lakini pia anatoka kwenye ile hisia ya huzuni ambayo imemlaza pale kitandani. Lakini pia wako tayari kulipia. Mtu ambaye anapitia maumivu makali na anataka atoke kwenye ile maumivu, yuko tayari kulipia gharama aina yoyote utakayomwambia, mradi tu bidhaa yako inafanya vizuri, bidhaa yako ina matokeo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya jinsi ya kusaidia kuchagua bidhaa ambayo inaenda kutatua tatizo la mteja wako. Nimesema kwamba hakikisha inagusa maumivu, kwa sababu pesa zipo kwenye maumivu ya watu. Lakini njia nyingine ya kuchagua bidhaa sahihi ya kuuza katika kampuni yako ya network marketing ni kuchagua bidhaa yenye uhitaji wa haraka katika soko. Yaani bidhaa ambayo ina uhitaji wa haraka kwenye soko lako. Kuna bidhaa zingine haina uhitaji wa haraka. Kwa mfano mtu labda unauza bidhaa za kuondoa kitambi. Kitambi hakiwashi, eh? Mtu sio sawa anataka kuitoa, lakini sio jambo la haraka kiasi hicho. Labda ukisema uzito kidogo unakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo hakikisha unachagua bidhaa ambazo zina uhitaji wa haraka. Kwa mfano bidhaa ambayo inaenda kutatua tatizo. Mtu ana maumivu makali, kwa mfano pressure, bidhaa za pressure au sukari, hii ni kitu ambacho ina uharaka kwa mtu. Pressure inaweza ikamuua mtu dakika hiyo hiyo, sukari inaweza kapanda mtu akafa saa hiyo. Zile bidhaa ambazo zina uhitaji wa haraka, kwa mfano bidhaa za maumivu ya viungo na mifupa, mtu anaumwa, ni za haraka. Kwa hiyo chagua bidhaa ambazo zina uhitaji wa haraka kwenye soko lako. Lakini pia chagua bidhaa kwa kulingana na uwezo wa kununua wa mteja.
Chagua bidhaa kulingana na uwezo wa kununua kwa wateja wako. Usinunue bidhaa na bei kubwa, kwanza haina thamani. Kwa mfano kuna saa inauzwa hadi milioni 1, inauzwa milioni 5, milioni 10. Sasa wanao afford ni wachache. Sawa, wapo ambao wana hizo pesa kununua, lakini wewe chagua bidhaa ambayo ina soko kubwa, watu wengi wanahitaji, na unaweka gharama ambayo ni affordable kwa wale watu wanainunua na wakatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo hizi ni jinsi ya kuchagua bidhaa sahihi za kuuza katika kampuni ya network marketing. Cha kwanza, chagua bidhaa ya kutatua tatizo lenye maumivu makali kwenye soko lako. Lakini hatua ya pili, chagua bidhaa yenye uhitaji wa haraka katika soko lako. Hapa nikatolea viungo vya nini, bidhaa za viungo za mifupa. Najaribu kutoa mfano wa viungo na mifupa kwa sababu mimi ndo nafanya hiyo soko la mifupa na nailijua vizuri ndani na nje. Ndio maana mara nyingi sana natoa mfano wa maumivu ya viungo kwa sababu nimebobea kwenye hilo jambo. Lakini pia chagua bidhaa kwa kulingana na uwezo wa kununua wa mteja, tunasema purchasing power. Hapa mtu akiona thamani anayoipata kwenye bidhaa yako ni kubwa, yuko tayari kulipia kiasi chochote cha pesa. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza sana, hakikisha umebobea, umejenga taaluma kwenye kitu ambacho unakiuza. Jenga taaluma, ijue vizuri soko lako, jua watu wako wanapatikana wapi, wanashughulika changamoto gani, na uje na suluhisho ambalo litaenda kutatua matatizo yao, then boom, utauza na utaingiza faida kubwa sana. Hivyo see you at the top. Endelea kunifuatilia kupitia Facebook page yangu Malinga Sales Academy. Malinga Sales Academy ni taasisi ambayo imeamua kuwasaidia watu ambao hawajawahi hata kufanya kuuza chochote. Tunawasaidia kuwa wauzaji bora kwa hiyo kutokea, hata kama hujawahi kuuza chochote huko nyuma. Kwa hiyo tunakufundisha kuanzia zero mpaka unakuwa umebobea kwenye mauzo. Endelea kutufuatilia kwenye Facebook page yetu Malinga Sales Academy, lakini pia YouTube fuatilia Malinga Afya Mifupa au Edina Malinga, na pia kuna magrupu ya WhatsApp kama utajia mafunzo kama haya, tutakuadi kwenye grupu yetu uendelee kujifunza ili uweze kuwa muuzaji bora kwa kutokea. See you at the top.